Dodoma pakame, Dodoma kavu sana, Dodoma pakame, lugha nyingi tu, na wakati mwingine zinakufanya usifikiri zaidi. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, Dodoma ina ardhi nzuri sana. Tuna shule za msingi, shule za sekondari, tuna vyuo vya elimu ya juu, tunazo taasisi za dini, tunazo ofisi za serikali kila kona, tunazo ofisi za Chama cha Mapinduzi kila kona, kila mahali. Tuhakikishe miti imepandwa. Dodoma itabadilika kuwa ya kijani kwa kiasi kikubwa sana.
Tunakuja na zoezi ambalo jamii nzima itashiriki. Dodoma tumeshafanya sempo, tuna kaya 500,000 kama ni 50,000. Tunataka walau kila kaya ipande miti mitano, mitatu ya matunda, miwili ya kivuli, ili baada ya miaka 3 sehemu ya matunda itoke ndani ya Dodoma.
Sisi kama viongozi lazima tuongoze jitihada hizi za kuifanya Dodoma iwe ya kijani, na njia pekee ni kupitia kampeni za kupanda miti, ambapo leo tunashuhudia utoaji wa tuzo kwa wale waliofanya vizuri katika kampeni hii. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tu kwamba na mimi kwa niaba ya wananchi wangu nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawahimiza wananchi kutunza mazingira.
Kuna tatizo la kuchoma moto mjini. Tumezoea mioto inachomwa kwenye mapori makubwa huko maporini, lakini kwa Dodoma ukipanda miti tena unalazimika kuilinda mchana na usiku kwa kuogopa moto.